And we hope that you can see,
Na vizuri, itakuwa mzuri.
because if you can see us properly, that is right.
Nikiwa mhubiri wa leo, nashukuru Mungu
And he is thankful to the Lord today
ni kwa sababu ameniwezesha kuwa katika nyumba yake,
because he has enabled us to be in his house.
na tukiwa nyumba yake tunakuja kufundishwa neno,
And whenever we come to the Lord's house, we come to be taught about the word.
na ndio maana na wewe ukatoka kwenyu
And that is why he came from home.
na mimi nikatoka kwetu.
And he also came from his home.
Kuna neno moja tu nataka kuangalia na tumeliguzia kidogo in the book of Job.
We are going to read from the book of Job.
Nataka tuangalie vizuri hilo neno Job 36. Nataka tuanzie mahali pale,
Job 36, verse,
sababu tukianzia mahali pale hata wewe mwenyewe utajikuta kweli hata wewe hilo neno unaielewa vizuri.
and I'm going to read Job 36, verse 1.
Verse 5, 5, 5, 5.
Verse 1, starting from verse 5. Behold, God is mighty and does not despise any. He is mighty in strength of understanding. He does not keep the wicked alive, but gives the afflicted their right. He does not withdraw his eyes from the righteous, but with kings on the throne he sets them forever, and they are exalted. And if they are bound in chains and caught in the cords of affliction, then he declares to them their work and their transgressions, that they are behaving arrogantly. He opens their ears to instruction and commands that they return from iniquity. If they listen and serve him, they complete their days in prosperity and their years in pleasantness. But if they do not listen, they perish by the sword and die without knowledge.
Amen.
Amen.
Nafikiri tuko hapo
And we are reading from this book
sababu mambo ingine inakuanga na changamoto kiasi,
because some of these things remain to be a challenge to us believers.
na ukituangalia sana sana sisi unakuta mtu ako na changamoto zake,
And you always find that everybody has their own challenges.
lakini wakati mtu anaongea ya Mungu
But when you are talking about this God,
unakuta unaongea na kinywa moja,
you are talking like you have understanding.
lakini upande huu mwingine uko mbali na hujui uko mbali,
But the truth is that you are still very far from knowing this God.
kwa sababu wakati mtu anaongea unaona mtu, unasikia, unaona mtu kama pengine anajua,
And when somebody is speaking, you might think that they understand this word.
yeye hajui kuna Mungu yule yuko hapo karibu sana.
But yet they don't remember that there is this God who is there.
Biblia yangu inaambia nilikuwa nimeruka kidogo, nilikuwa nimefungua kwingineko, nataka nisome mahali pale ndio tuweze kuelewa zizi zote. Sasa Mungu ni hodari wala hamdharau mtu yoyote. Ana uwezo katika nguvu na ufahamu.
Behold, God is mighty and does not despise any. He is mighty in strength of understanding.
Huyu Mungu ukweli yeye ana uwezo na hakuna mtu anadharau.
And the truth is that this God does not despise anybody.
Yeye ako na uwezo na hadharau mtu.
And yet he is mighty, but does not despise anybody.
Sasa angalia maisha.
But now we have this life that God has given us.
Unaweza fikiria mtu huyu anajua neno,
You might think that somebody understands the word of God.
lakini ukweli kila mtu hufanya. Si kila mtu lazima ajaribiwe ili aonekane yeye kwao ni wapi.
But the truth is that everybody Must be tested so that they may declare or they may show to the world on which side they are on.
Upande wa Mungu ni wa mtu yoyote ambaye atashinda ile majaribu.
If they are on God's side, they will be able to triumph over those trials.
Ukiangalia of late, sijui unakuta kuna mambo mengi ambayo inaendelea kati ya watu wa Mungu.
But today we have so many things that are going on among God's people.
Unajikuta una distance yourself, wewe tu na mashaitani zako,
And you find yourself keeping distance from the same believers you are supposed to fellowship with.
kwa sababu pale wewe si unajua watu wako si wanajua si kila watu wanajua kuongea,
And yet we know that everybody knows how to speak what is in their heart.
lakini wakati mtu anaongea yeye hajui enmity yake, enmity yenyewe au uadui ule wewe au mimi niko naye inadhihirika wazi.
But when we speak, we don't remember that the enmity that we have will be shown by the words that we speak.
Kwa hivyo huyu Mungu anakuwa kwa yule ako na nguvu, lakini kwa huyu mwingine hana nguvu,
And that remains to be the situation that we are in, that God is powerful to those who are faithful to his word, but yet the same God who we pray is not faithful to, or is not fulfilling the promises that he has given us because we don't believe.
kwa sababu wewe unajua kuna mtu hutaki kuja karibu naye,
And we remain to have people that we don't want to be close to.
na wewe ni muoko,
And yet we call ourselves saved people.
na huyu Mungu hakuna mtu awaye yote anadharau,
But this God who is mighty does not despise anybody.
lakini unasikia wewe ai pale, yaani unaona mtu, unajua si tukiwa hubiri, mimi ukipotea na kuangaliaga tu, kwa sababu ninaona ukipotea, lakini wewe hujui mimi nakuona unapotea tu, nilikuangalia unaenda unaenda, yani yale mambo yalikuwa yale mazuri, hiyo unakuta inakuondokea, kwa sababu ni nani iliingia, eh? Nani alikutenganisha na watu? Amen.
Amen.
Unajikuta wewe mwenyewe ndio unaanza to distance yourself.
And we find ourselves distancing ourselves from other people that we were supposed to be together with.
Naye Mungu kwako anaonekana ile nguvu ulikuwa nazo pale, sababu huyo Mungu ni upendo, na Mungu akiwa upendo, ndugu yako, dada yako lazima umpe.
And God is love, and if He is love, then if we believe in this God, we must love our brothers and sisters.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mtu mwenyewe, yeye mwenyewe, mtu mwenyewe ndio unaambiwa ni wale wako ndani yako.
And those who are in your heart are the ones who are guiding you to keep your distance from the believers.
Ukiangalia mbeleni, tulikuwa tukiwa na mkutano wa mama. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Eh? Wa leo hiyo mkutano, nani aniambia haina haja? Ni Yesu. Ni nani alisema hiyo mkutano wa mama haina haya? Mikutano ya youth. Nani alisema si ya maana? Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Lakini wewe huoni ukiisha,
And we do not see when we are losing the way.
sababu huyu Mungu hakuna mtu anadharau. Mtu ndiyo hudharau neno la Mungu.
And the truth is that this God does not despise anybody, but we who are believers are the ones who despise this one.
Kwa hivyo sisi tunaondokea, angalia, lakini mtu akiondoka haoni kama ameanguka, yeye anaona ako sawa.
And whenever we lose our way, we still think that we are on the right path.
Tulikuwa na wimbo. Wimbo ilikuwa hakuna mambo mazuri inapatikana bila ushirika.
Ushirika.
Andika mahali hakuna, hata kwako kwa nyumba. Yule mzee mko naye mnaishi kwa sababu ya ushirika, na ushirika ikianguka,
Ushirika. And even in our marriages, our marriages thrive because of the fellowship we have between us and our spouses.
ndio naye Mungu akasema hakuna mtu anamdharau, hadharau mtu, mtu ndio hudharau ne.
And that is why God told us that He does not despise anybody. It is us who tend to despise His word.
Hapa ndio unakuta changamoto za kila mmoja wetu. Hata ukiangalia mtu ndio atoke kwa kanisa, anaanza kudistance kidogo. Angalia, angalia vizuri kidogo tu, yeah? Hiyo kidogo, katika ile kidogo unakuta huyo mtu dakika ya mwisho wako wapi? Nani amefukuza? Amefukuzwa ni neno, si mtu amefukuza. Ile neno alileta madharau. Unajua mtu si ni kidogo kidogo, yeah? Tulikuwa naimba alipotea kidogo kidogo kidogo, yeah? Mpaka amani inakosa ndani ya roho, naye anafikiria kule kwingine ni kuzuri. Kwani kule kwingine unaenda kukuta nini? The same word, yeah? Hiyo ambaye sikuona ikiwa na haja, hiyo ndio inanimali.
Inamaliza.
Usifikirie ati mtu wewe unachomoka. Neno ni lile
The word remains to be the same regardless of whichever church you will go to.
lakini ni pole pole.
And we lose our way slowly.
Yeah. Mtu anaweza pole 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 pole, dakika hiyo ingine unaona mtu anachomoka. Yes. Naye mwingine kutoroka kwako kunaletwa mwingine.
Unaleta mwingine.
Hiyo inakuwa hivyo. Sababu nyungu, sijui nasikia nyungu ya Mungu haitakosa mtu wa kuweka.
Weka kule.
Haitakosa mtu wa kuweka. Sasa ndio narudia hii neno vizuri, sababu nataka lieleweke. Sababu likieleweka, mimi na wewe utajua, mimi nitajua mahali ati sitaki kukuona, sitaki tuwe na ushirika, sitaki tuwe na hiyo ingine. Wewe mwenyewe, mimi naona mtu amekufa kwa sababu nini nakuzuia? Wewe ndio unajiua na unafukuzwa ni pepo pole pole.
Pole pole.
Nimesoma hivi. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Ana uwezo katika nguvu za fahamu. Huwahifadhi, that is it. Huwahifadhi uhai, hauhifadhi uhai wa waovu. Shika vizuri. Hawahifadhi uhai wa waovu.
And the Lord does not keep the wicked alive.
Haya. Mtu ndio hujilipia kaburi. Kama hujiangalia vizuri, mtu mwenyewe ndio hujichimbia kaburi. Hawahifadhi uhai wa waovu.
And He does not keep the wicked alive.
Haya. Nani anajitupa? Mtu mwenyewe hutupwa na mapepo zake, sababu mnajadiliana, mnaketi, eh?
Whatever
Sababu hii huwa ni mpango. Sababu wakati huonekani ushirika, Mna mpangilio na nani? Na Yesu. Yesu alisema watu wawili wakipanga jambo, yeye
Pale.
yuko pale. Yeah? Watu wawili wakipanga jambo waelewane, Mungu yuko wapi?
Yuko pale.
Ndio naona the same God. Si wewe umekubaliana na shetani zako. Ukija kubaliana naye Mungu hakuhifadhi.
If you do not agree with God, then this God will not keep you alive.
Huyo anaitwa Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote, mimi nikiwa mmoja, najaribu katika uwezo wangu na nikiwezeshwa ni huyu Mungu. Yeah? Yule Mungu hamdharau. Kwa hivyo mtu ndio huleta madhara. Mtu ndio huanza, mtu anaanza madharau kidogo kidogo, dakika hiyo ingine you are gone.
And it is by doing these small things that, but the next minute we are leaving the word of God to go out there and follow our ways.
Kwa hivyo wewe unafikiria hapo ndio mtu hujua. Yeah? Hapo ndio mtu hujua mengi. Yeah? Tuna wengine walitoka tu hapa. Wakati walitoka, si kama ni wewe msichana, si utaenda uolewe ndio upate familia. Mungu mwenyewe anakuangalia. Si umeoleka? Unaambiwa mtoto hakuna. What do you do? Na wakati ulikuwa na madharau yako, wewe ulikuwa unaona tumefungwa sana, afadhali nijaribu. Yes, umeoleka, hakuna mtu anakataa. Lakini mtoto
Hakuna.
ufanye nini? Na ni madharau tu, madharau kidogo kidogo. Kwa sababu unadharau. Si kanisa unadharau. Unajua watu hufikiria ni kanisa unadharau. Kanisa unadharau, kwani kanisa ni la mtu? Kanisa ni la Mungu. Ile neno unapewa hata uingie wapi, hiyo neno hakuna mahali tutaenda, linasimama pale. Basi wengine wakahama, wamecheleweshwa harusi, sawa, wakaenda kule walienda, ameoleka. Yes, wacha hivyo. Wengine walikuwa wanapata watoto vizuri, saa hii wameng'olewa hata nyungu ya mtoto. Amen.
Amen.
Nyungu ya mtoto imetolewa.
Imetolewa.
Yes. Hiyo ni kumaanisha aje? Wewe mtu hufikiria na hii chachi neno ni gumu. Ni neno gani? Hakuna neno ingine tuko nalo. Neno lile liko kwa Biblia ni mo. Hakuna ingine. Kwa hivyo chunga vizuri. Ukidharau lile jambo ulijua ni mzuri, lakini saa hii si mzuri. Ujue ni wewe. Mwili ndio unaisha peke yako, lakini neno litasimama, neno litadumu.
Itasimama.
Madharau yako utaenda ujikute unatafuta mtoto, umpate wapi? Ile madharau uko naye ya neno, upande ule mwingine yule Mungu ulidharau, unakuta hakuna kitu kama hii, hakuna kitu kama mtoto. Si ati hujaoleka, kuoleka umeoleka na uko na Bwana, lakini mtoto atoke wapi? Wewe unadharau neno, na mwenye neno anaitwa Mungu.
Naitwa Mungu.
Ndio naona hadharau mtu, lakini mimi ndio nitadharau neno, mimi ndio nitadharau hiyo ingine, hiyo ingine. Dakika ya mwisho, rafiki yangu, rafiki mimi Julius, kudharau neno, na neno linanidharau. Mungu achukuagi hongo kama hujui. Hiyo neno umedharau, hiyo utaililia.
And whatever word you will despise, that word will remain to be
Naimba, nitasimama imara, hata dunia ipinge, hata nini ipinge, neno la Mungu litasimama. Sasa changamoto, mimi ndio mbadilisha, mimi naona sio hivyo. Hakuna neno la uponyaji isipokuwa lile linadharauliwa ndio lenye kuponya. Yeah?
And the one that you will not despise is the one that will heal you.
Tunasonga mbele. Ati huyo Mungu ana uwezo wa roho. Lakini huwapa
Wateswao.
Tuko 6. Lakini huwapa
Wateswao.
watesao haki yao. Huwapa wateswao haki yao.
And he gives the afflicted their right.
Yes. Je, huyo huyo Mungu. Kwa sababu Mungu ako na haki zake.
And God has his own laws and rights.
Kwa hivyo ulikuwa umeteseka ukiwa kule. Ukija kwa Yesu mateso inai.
And you used to suffer out there when you did not know this word. But when you came to know of it, you got saved.
Hiyo ndio ukweli. Haya, 7 9 inasemaje?
Yeye hawaondolei macho yake wenye haki.
Amen. Yeye huyo Mungu haondoi macho yake kwa wenye haki.
Wenye haki.
Angalia vizuri. Yaani mtu akiwa wewe uko sawa, ati hakuna, huna lawama ya neno, mahali neno inastahili, wewe unasimama mahali pale.
And if you remain to be righteous in his eyes and you stand by the word, then this God remains to be faithful to you.
Wewe na wewe tuko na wewe, ile neno umeshika, angalia vizuri. Mungu haondoi jina lako, haondoi macho yako kwake.
And he does not withdraw his eyes from the righteous.
Huyo ni Mungu. Ukiwa mtu wa haki, ukiwa vile wewe unajua neno linapinga hii na linapinga hii jambo ingine, hilo neno linapinga hiyo jambo hii na ile ingine. Wewe ukiwa huko pale, wewe uko upande wa Mungu. Yeah? Angalia vizuri, ukiwa upande wa Mungu hakuna wakati utashindwa, hata iwe na iwe. Lakini mahali inaingia madharau ya neno, ngoja nikwambie, yeah? Hawa watu wakitoka huko walituambia Mungu amewaambia. Ati Mungu amewaambia watu.
No
Tena Mungu aliwaambia watu. Hata wewe niambie, Mungu akwambie utoke. Mungu hata wewe angalia vizuri. Mungu hawezi kukwambia utoke. Uanzie wapi? Akwambie utoke. Petro aliambiwa, hata na wewe siuende. Akamwambia Yesu, niende kwa mwingine nani? Na wewe ndio uko na uzima. Mungu akwambie ati uende. Hata wewe fikiria, akwambie uende. Uende wapi? Hata wewe fikiria. Lakini wale mtu anaomba, si mtu ana mambo yake. Mtu anaomba ati Mungu niliambiwa ni Mungu niende. Mungu.
And God cannot chase you away from the truth.
Haya, Mungu ni mweza na anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu na yeye habadiliki. Yeye anasimama akiwa Mungu.
And God remains to be God of all times.
Ndio sasa tunasoma lile jambo ati yeye haondolei, yeye haondolei macho yake wenye haki, lakini pamoja na wafalme hawa huwaweka. Yes, yeah, yes.
He does not withdraw his eyes from the righteous, but with kings on the throne, He sets them forever and they are exalted.
Uh-huh. Huyo ni Mungu.
That is the God that we pray.
Haya, wewe ukiwa wewe unashika neno, wewe mimi nikiwa ninashika neno, haondoi macho yangu kwangu, hata kwa kings. Hapo nafikiri mtanisamehe sana, ati mtasamehe, sababu yule iko ni nani amemweka?
It is God that has bestowed all authority on this earth.
Na yeye anamwangazia jicho lake vizuri, sababu ndiye amemweka. Nawe pengine umechoka, umechoka, yes, umechoka, umechoka na nani? Umechoka na mamlaka ya Mungu. Astahili hapo, anastahili wapi? Astahili. Already wewe umemfuta kwa sababu ya nini? Ya matengano yako. Lakini wewe huoni matengano, unaona nini?
But when we fight with these authorities, we tend to despise the word of God because of all the division in our hearts.
Haya, verse hiyo ingine nasemaje? Verse 8.
Verse 8. Nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso, ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa kujivuna.
Amen.
Amen.
Hapa sijui wewe uko au huko. Ukiangalia kila mtu ako na yale mambo inamsumbua.
And everybody
Kila mtu, angalia kila mtu uko na changamoto zako.
has their own challenges.
Yeye naye Mungu inafika siku kama hiyo, kama hii. Pengine ulikuwa unajiuliza maswali mengi. Kwa nini? Kwa nini hii mambo? Kwa nini hii mambo yangu ni ngumu? Kwa nini shida zangu ni ngumu? Wakati unajiuliza hiyo mambo, naye Mungu ndio anakuja. Ndiye akuonyeshe zile changamoto uko nazo. Kwa sababu shida uko nazo zile wewe mwenyewe unajua. Wewe unajielewa mzuri. Yeah? Wewe unajua ni kwa nini? Yeah? Ni kwa nini tutakuwa na mkutano? Sitakuwa na mkutano. Tukija sababu Saturday si tuko na mkutano. Saturday tuko na mkutano. Ni nani yule anakwambia saa ile church, watu wa Mungu, Biblia inasema watu wakikutana pamoja waagane kuhusu jambo fulani. Wewe ambaye hukuonekana unalani. Kwa hivyo Saturday tuko na women meeting. Wewe unajikuta pengine siku hiyo unaambiwa kuna nini? La, wewe unaongeleshwa ni huyo. Naye unajaribu mambo haya mengine kwa sababu watu wa Mungu wakiagana ulikuwako na wewe unajua ulikuwako, lakini ikija kutenda wewe huko mahali pale. Navyo Mungu wakiwa wamefungwa, yani unakuta kuna mambo yako ambayo haiendelei vizuri kwa sababu umefungwa. Umefungwa aje? Rudia tena hapo.
Verse 8.
8.
Nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso, ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa kujivuna.
Amen.
Amen.
Wametenda kwa kujivuna yao, wao waliondokea neno. Aishuru. Si hata nikikosa kuja. Eh? Hata nikikosa kuja. Eh? Pengine wewe ndio kiongozi wa mkutano, pengine ndio nini. Ngoja nikwambie, kwa Yesu hakuna kiongozi wa jambo wa kuongoza dhambi. Hata niwe ni mimi. Ngoja nikwambie, hakuna excuse. Hakuna Mungu mahali aliwashia mtu excuse.
And there is no excuse
Kwa hivyo nilileta hii kwa sababu hakuna hiyo, hakuna sababu. Nilitenda hii kwa sababu hiyo Mungu ako pale. Na ndio unaona mambo ingine unakuta mambo ingine haiendelei. Kwa nini mambo haiendelei? Wewe huendelei. Kwa nini unashindwa ni kuendelea? Unajua unashindwa ni kuendelea kwa sababu wewe uko na changamoto na huyo Mungu. Sababu wakati wa Mungu, watu wa Mungu wakati walikuwa wakutane, wewe ulikuwako. Yeah? Lakini ikija kutimiza wewe unaji excuse. Okay, excuse me. Mimi kwangu hata useme excuse me, bibi itakusaidia?
Hapana.
Hakuna mahali itakusaidia bibi. Ati excuse me. Hiyo mwenye huyo, mwenye ile maagano, mahali mliagana nyinyi nyote. Yeah? Wakati ule tulikuwa nakubaliana tutakuwa na women meeting na hiyo ingine na hiyo ingine, tulikuwa sisi zote tukasema yes. Si tulikubaliana mbele ya nani?
Mbele ya Mungu.
Tunaimba, lakini nitaimba baadaye. Ndio ijulikane mimi sio huombo ruhusa. Hapana. Ruhusa ni nani yako nayo?
Ni Mungu.
Ile kitu Mungu alikuwa anahifadhia wale watu walikuwa pale, utaipata.
Hapana.
Anania hakuwa ile mkutano ilikuwa imeandaliwa. Yeye aliyejisikia excuse ndiye aende akatenda mambo ya
Mambo yake.
kutoka hapo maisha yake na bibi yake ikaisha. Hata mahali walikuwa wamechimbia pesa shimo, watoto walijua?
Hapana.
Watoto hawakujua. Pesa ilibaki kwa mwisho, ikikuliwa na mwisho, kwa sababu excuses are nails used by a failure. Kama hujajua, angalia kizungu yote. Excuses are nails used by a failure. Already kwa neno ameanguka, huko kwingine ameanguka. Ni nini huyu Mungu unaona hana ndio niwe na excuse? Hakuna kitu Mungu, huwezi kumwambia Mungu ni pesa sikuwa naye. Ulimuomba akakosa. Biblia inaniambiaje? Hakuna mtoto anaisaidia baba yake mkate apewe.
Jiwe.
Kwani wewe uko upande gani? Yeah? Nilikosa fear. Fear. Kwani wewe unaombaga shetani? Neno la Mungu liko very clear in the book of Luke chapter 9. Chapter 11 verse 9. Yeah.
Luke 11:9 says, "And I tell you, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks it will be opened."
Sijui hiyo maneno ni ya shetani, labda kwako. Sababu kama mlikosana na Mungu, si unaona uadui haianzishi pale ati Mungu amekosa hela, anakwambia omba utapewa, bisha utafunguliwa. Haya. Sasa hata huyo Yesu, kuna Yesu mwingine. Ile madharau ilitokana na neno.
And the one that we despised is the one that is creating enmity between us and God.
Ndio naye huyu unajua uko sionekani, ukifika huko sionekani, sionekani, sionekani. Alafu mimi namuendea Mungu. Alijibu watu alijibu. Mungu hajibu maombi ya watendaye dhambi.
And the Bible
Kama hujui, ukiona unaitisha mkate, yeah? Huyo Mungu amenyamaza. Ukiona umeitisha hiyo kingine, Mungu amenyamaza. Unaitisha hiyo kingine, bado Mungu ananyamaza. Wewe uangalie uone kuna uhusiano.
Haiko pale, kwa sababu uhusiano, mimi ndio ninatoroka. Sitaki kutimiza, sitaki kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu ni kuwa karibu na neno. Hiyo ndio hiyo.
And drawing near to God is drawing near His word.
Kwa hivyo ndio naye tunasoma hapa, ati hata kama tumesoma vizuri, nao wakifungwa kwa pingu, wakitawaliwa kwa kamba za mateso, ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa kujivuna.
And if they are bound in chains and caught in the cords of affliction, then he declares to them their work and their transgressions, that they are behaving arrogantly.
Hiyo ndio changamoto za mwanadamu.
That
Yeye ni kama mtu, watu hugonjeka. Kama hutaona makosa yako, kimbia jana. Sababu kama hutaona makosa yako, kimbia jana. Kimbia jana uende kule ambaye kuna stahili kwako wewe. Amen.
Amen.
Lakini njia ingine, kama hutaona ulikuwa unajivuna, ulikuwa unajiona, mimi si wa hiyo class. Sistahili kuwa na hawa. Utajua, utajua siku yako ya kujua. Lakini kabla ya siku hiyo, dada yangu, jaribu. Jaribu. Tunasoma sana in the book of Job 22:21.
Job 22:21 says, agree with God and be at peace, thereby good will come to you.
Yes. Amen.
Amen.
Si Mungu akubaliane na wewe. Hapana. Mungu akubaliane na wewe msituni. Wewe, mimi mwenyewe ndio nakubaliana na huyo Mungu, ndio mema, ndio nakubaliana na vile maandiko. Mimi ndio wa kwanza kutetea. Uangalie vizuri, wale wameandikwa kwa Biblia ni wale wote walitetea Injili. Wale walitetea, si wale walienda kinyume. Kubaliana na Mungu. Yeah? Si leo uko present, kesho huko. Si ukiwa huko, si kuna mahali ingine ulikuwa. Kwa hivyo lile jambo lilifundishwa Sunday utaipata wapi? Yeah? Kwa hivyo mimi mwenyewe ndio nitakubaliana na Mungu. Ndio na ama njia hiyo ya kukubaliana na Mungu, hiyo ndio inaniletea mambo yale mazuri.
And it is by agreeing with God that you will get all the good things that He has promised.
Alafu hiyo ingine 22, 23, 22, 23.
22. It says, if you return to the Almighty, you will be built up. If you remove injustice far from your tents, if you lay gold in the dust and gold of Ophir among the stones of the torrent bed, then the Almighty will be your gold and your precious silver. For then you will delight yourself in the Almighty and lift up your face to God. You will make your prayer to Him, and He will hear you, and you will pay your vows.
Amen.
Amen.
Wewe, mimi, angalia vizuri, hii ni shida ya mwanadamu. Yale mambo unaona magumu, Mungu unajaribu kuitetea, Mungu jilete, Mungu jitume. Mungu, kwani Mungu hapana mtoto wako? Yeye ni boss. Ukimrudia, mimi ndio huwa nimepotea. Ninapotea neno lake lisiniguze. Hakuna mahali niliambiwa nipotelee neno. Mimi mwenyewe ndio ninakubaliana na Mungu. Nikikubaliana na Mungu niko na amani. Nikimrudia, kwa sababu kumrudia ni kumaanisha namna gani? Yale mambo ulikuwa umewacha, yale mambo mazuri, yale.
Umewacha, unaanza kuyatekeleza ile unajiona, na kweli mimi nimeona makosa yangu. Ndio naye Mungu huja na kiboko ndio wavuke wale ambao walikuwa wamewekwa pingu waondolewe pingu. Ndio unakuta saa hii tunasema maisha ni magumu, maisha ni magumu. Mimi ndio huyu nimedharau yule wale mama wale Mungu ameketisha kwa kiti, wasai kuwaona. Ya, ninaenda ati kutafuta mambo kwa opposition. Opposition hakuna wakati ya kusaidia kama hujui neno. Kuacha neno si kuoppose neno. Opposition hakuna mtu inasaidia. Wale tumesoma wale wamewekelewa pale, wamewekelewa pale ni Mungu na ndio wamewakitisha pale na wanalida wakiwa pale. Naye mtu ndio awe mtu mwingine anakuwa na opposition yake na shetani. Na ukiangalia mtu akiwa na opposition ana grupu yake ya opposition. Wale mnajadiliana, wewe unaonaje? Unaona hii mahubiri ya kuhubiriwa saa hii au inastahili uhubiriwe Saturday wakati wa mama wako? Kwani wewe ndio mwenye nini? Yaani unakuta kuna upinzani na uangalie hata church ukiwa na upinzani wewe unamalizika peke yako.
And when we are opposing this God's word, then we are being punished alone.
Kwa hivyo ukikubaliana neno utajengeka. Mtu ni kujengwa, yani unakuwa na nguvu, unajengwa kwa sababu neno hakuna mahali tutajadiliana tuopozi neno. Ni kama mishene, hata kama sasa mimi sijuai kama kuna mishene, sababu huwezi kuniletea mshene. Unajua ukija na mshene unaniambia ni huyo mtu, nakuambia mimi nakuitaka jina. Yes, fulani. Si wewe unataka kuniambia useme kwa ni brother. Ananiambia sijui hapa hakuna mtu anaitwa Ndung'u. Unajua sitaki kuongea vitu. Hapa hakuna Ndung'u. Na wewe tuseme ni brother. Na unajua Ndung'u siku hizi ni mbaya sana. Mimi nakuita Ndung'u, yes Ndung'u. Ndio unaona mimi kwangu hata huwezi kuuza, hata wewe unajua hatutaelewa, sababu unataka kunipatia ya hiyo mtu mwingine, na mimi nitakuita hiyo jina. Kwa nini nakuita hiyo jina? Nawe pengine ulikuwa usikizi, ndio uamu. Kwa hivyo ndio kwa Mungu ukija unajengeka, ukiondoa udhalimu, ukiondoa ubaya. Wacha kunegotiate ya hiyo mtu mwingine, huyo mtu mwingine ngoja alimwe, ako na Mungu.
Kuna Mungu
Mtu ako na Mungu. Wewe ongea matope, utalimwa peke yako.
peke yako
Wewe utalimwa peke yako. Kwa sababu hawa watu wengine wanakujia wapi? Wewe kila mtu ako na jina lake. Naye hapa watu wengi wananiogopa. Hakuna mtu aniyetakia mchana, sababu nitakuita hiyo jina ya huyo nataka kuniambia. Sasa nikikuita unajua wewe huchikagi. Wewe utajua ninashika. Sababu hiyo mwingine sasa ndugu unamuona wapi? Na wewe ndio unaongea ndugu. Ndugu si hivyo. Wewe unajua huelewi. Sielewi. Si unamjua jina? Yes. Anataka nielewe masengenyo itanisaidia wapi? Hakuna siku nitajengeka.
kiroho,
Kiroho kujengeka ni ujue wacha huyo mwingine yako na mdomo yake, ukubali akae na mdomo yake.
mdomo yake
Lakini kama sio yeye akwambia mimi Julius, najua nikitaka kukwambia mimi Julius, kuna mahali nilianguka mtego, nataka unisaidie, nijue kutubu, hiyo nitakusaidia. Lakini ya ndugu, sasa ndugu nitasaidia, unajua ninastahili nisaidie ndugu, lakini si
si brother,
brother, Brother ataingilia wapi? Haya, verse 9 mahali tulikuwa. Ndio tumalize. Kwa hivyo utajengeka ukiondoa udhalimu moyoni mwa
Udhalimu moyoni mwako.
uwe huadui, lazima ukae wewe mwenyewe. Unajua ukiachilia watu hawa wote, si utakuwa na amani. Ukiachilia hawa watu utakuwa na amani. Hakuna kitu inakusumbua, lakini ngoja ukae kando bila kuona ukienda. Dakika hiyo mwingine Mungu anaambia huyo ameenda. Kwani akienda ameenda wapi? Anajua mahali anajua sababu habari uende wapi.
Ameenda.
Hata soma neno la Petro, Baba tuende kwa nini, tuende kwa nani mwingine? Alishindwa. Tuende kwa nani? Hata nyinyi mnataka kwenda, wanashindwa. That is John 6:65. John.
John 6:65,
Auanze 60. Tuende wapi? Lazima ijulikane tunaenda wapi.
and it says, when many of his disciples heard it, they said, "This is a hard saying. Who can listen to it?" But Jesus, knowing in himself that his disciples were grumbling about this, said to them,
Yeah. Unaona watu kupiga kelele si sasa. Walianza
Zamani.
sababu hataki neno. Hiyo unaona wakapiga. Si unaona ni kusanyiko tu lilikutana, lile liko against neno la Bwana. Ati Yesu aliwaambia mkunywe damu yangu na mkule mkate. Hapana, hii sitakubaliana na hiyo mafundisho. Twende. Wakashoboka. Yes.
Verse 61. But Jesus, knowing in himself that his disciples were grumbling about this, said to them, "Do you take offense at this?
Mm-hmm.
Then what if you were to see the Son of Man ascending to where he was before? It is the Spirit who gives life. The flesh is no help at all.
Uh-huh.
The words that I have spoken to you are spirit and life. But there are some of you who do not believe. For Jesus knew from the beginning who those were who did not believe, and who it was who would betray him.
Mm-hmm. Uh-huh.
And he said, "This is why I told you that no one can come to me unless it is granted him by my Father."
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Verse 66. After this, many of his disciples turned back and no longer walked with him.
Mm-hmm. Hata wewe unajulikana. Si ati ujulikana. Unakaa tu, kuna ile muda tu unangojea ufike na wewe uchomoke.
Uchomoke.
Ukichomoka mwingine ako tayari. Kama hujajua wewe chomoka, huyo mwingine sio walishindwa ni safari. Walishindwa. Yeah? Sababu Yesu anajua wenye kuchomoka already wameanza kushindwa ni safari. Wameanza kushindwa ni safari, na pengine ni wewe. Ndio neno linakuja mapema, ndio wewe usishindwe ni safari. Haya, turudie pale 36 tuende verse 9.
Job 36:9.
Job.
Ndipo huwaonyesha matendo yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa kujivuna. Yeye huyafunua masikio yao wasikie maonyo na kuwaagiza warudi kuuacha uovu. Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Lakini amen.
Amen. Hawa ni wale walikubaliana, sababu haja ya Mungu, yeah? Anaweka makosa yao kuwa wametenda kwa kujivuna. Tena yeye huyafunua masikio yao wasikie maonyo na kuagiza warudi kuacha uovu na kuagiza. Yaani hapa Mungu anataka mtu ati huko kale ulikuwa kule masengenyo mingi, sijui siasa mingi, hizo hakuna mahali. Wewe uko njiani unaambiwa enda, ukienda hakuna mtu hapo na shida na wewe.
Kiendaga.
Wewe Mambo ya kujifuna, ukiondoa mambo ya kujiona ati mimi ndio church. Mimi sio church. Mimi ni mtu wa kuondolewa dakika yoyote.
Dakika yoyote
Mimi ni mtu wa kuondolewa kwa sababu si kila mtu. Mimi niko ni mtu wa kuondolewa. Kuondolewa na kuondolewa katika dunia.
katika dunia
Katika dunia hii siwezi kukaa na majivuno. Lazima nami hata na wewe huwezi kukaa na majivuno.
na majivuno
Ndio anakuonyesha makosa yako, uone ni mambo ya majivuno. Wewe unajiona kama I'm the church. I'm not the church. Church ni ya mwenye.
ya mwenyewe.
Yes. Na hata wale wakati ule walikuwa watu wengi. Walisema hapana, imekuwa ngumu. Na ni neno, ujue ni neno linakuwa gumu kwa sababu neno lazima likurudishe upande wa Mungu.
And the word will always be directing us towards doing what is right according to God's way.
Haya, wanaambiwa na kuagiza warudi waache uovu. Kama wakisikia na kumtumikia wataficha siku zao kutoka kufanikiwa. Kusikia tu Mungu unatumia siku zako zote katika kufanikiwa.
Kufanikiwa
Wewe unaweza fikiria wengine wanasema tumerogwa. Yes, mtajua ulirogwa. Mwenye kuroga watu wanaitwa Mungu, si ni sheria? Lakini ukikaa vizuri utamaliza siku zako na kufaniki bila mateso.
na kufanikiwa.
Mungu atubariki, Mungu atutendee mema. Ni kwa sababu wewe ukijua mahali ulikuwa, wewe ukijua kweli nilikuwa mbali. Ukiona mahali ulikuwa mbali, wewe mwenyewe ujione, yeah? Usijifune, usione wewe mwenyewe kama yeye ndio mjuaji kuliko Mungu. Neno mimi ninataka nitolewe kwa uovu. Yale changamoto niko nazo kwa uovu wangu, mimi niondokee haya. Nataka tuombe ndio tukaweza kutamatisha. Baba, katika jina la Yesu, kwako ninasema ni asante sana. Ninakushukuru wewe mwenye sisi ambayo unatujua vizuri, na kwa sababu ni wewe unatujua, ninakuomba kila mmoja wetu unamjua vizuri, na hakuna mtu ambaye wewe hujui. Yeyote akifanya makosa, wewe ndio unakosewa, kwa sababu neno lako ndio linasimama, na wewe kwa sababu ndio ulituokoa ili tuachane na uovu, tuachane na mambo ambayo haina mbele na haina nyuma. Ninakuomba hizi zote Baba, ukaturudisha njia, ili wale ambaye walikuwa wameacha ile mikutano, ambaye walikuwa wanajua hiyo mkutano ilikuwa ni sawa, lakini wakiwa njiani, wewe unatuambia watu wako wakiwa njiani walitenda dhambi, nawe ukaondolewa, ukawaondolea yule malaika ambaye alikuwa anaongoza. Hata wa leo ni hivyo hivyo tu. Mtu yoyote akikosana na wewe unamuondoa katika njia, na hiyo njia haitakaa peke yake, unaleta wengine, kwa sababu wale wanahitaji injili ni wengi. Wewe naye pengine mahali umefika tamati, unaona hiyo hayo na hayo na mengine imekuwa mengi, lakini Mungu ni yule yule ambaye anatufungua macho tuone hii mambo ya kujifuna, ili tuondokee uovu, tutubu uovu, tusemeheane, ili ukaweza kuturudisha ile njia inastahili. Na kuomba kwa sababu ya watu wako wale ambao walianza kwa roho, lakini ikafika wakati wakarudi kwa mwili, wakaona kweli watu wako vile na wako vile. Na kwa sababu uwezo wako ni mwingi, mtu saa ingine hajielewi, na kwa sababu hajielewi na hajui, kila mtu anajikuta akiwa upande ule mwingine. Ninakuomba ili zote Utuwezeshe kushika amri zako vizuri, maagizo yako mzuri, ndio tukaweza kusimama pamoja na wewe. Ndio tukiwa katika ulimwengu huu tusimame na neno, tukiwa vile tunajua hiyo neno kidogo, tuwezeshe hiyo tunajua kuishikilia vizuri, tusije ukatutema kwa sababu ya uovu ya roho zetu kuwa ni mbovu, na hata tumesahau ule uovu ambaye ulituondolea. Na kwa sababu wewe ni Bwana, tusaidie na utuonekanie, na ukitutendea mambo